Tumaini mzima wa afya njema, mtazamaji wa TBC1. Kama ilivyo ada, muda na wakati kama huu tunakutana katika kipindi cha Miale ya Afya, kipindi kinachokupa fursa ya kufahamu masuala mbalimbali ya afya ya jamii. Mwenyeji wako naitwa Agnes Mbapu na kusihi fuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Leo hii Miale ya Afya tuko mkoani Lindi, tunaangazia mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Niko na taasisi ya Kitanzania inayojishughulisha na utoaji wa afya ya jamii, elimu na tafiti hapa nchini, MDH. Taasisi hii itaenda kutufahamisha shughuli inazofanya, lakini kubwa ikiwa ni mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Ifahamike kuwa tafiti za ukimwi nchini Tanzania zinapungua na zimekuwa zikibadilika mara kwa mara, lakini kundi la vijana bado ni tatizo. Vijana miaka 15 hadi 24 maambukizi yao yameonekana kuwa juu. Hivyo basi MDH kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania wamekuwa wakifanya afua mbalimbali za kupambana na virusi vya ukimwi kuhakikisha wanamsaidia huyu kijana wa Kitanzania. Karibu pamoja nami, tutayazungumza haya. Niko na Dr. Irene Andrew, yeye ni meneja mwandamizi wa huduma za tiba na ufuatiliaji kutoka MDH. Karibu Dr. Irene katika kipindi chetu cha Miale ya Afya.
Asante sana. Asante sana.
Lakini pia niko na Dr. Lameki Machumi, yeye ni mkurugenzi wa takwimu, ufuatiliaji na tafiti. Karibu Dr. Lameki katika kipindi cha Miale ya Afya.
Asante sana. Asante sana.
Dr. Lameki, kwa kifupi tunaposema MDH ni nini?
Sawa, asante sana. MDH kwa kirefu ni Management and Development for Health. Ni shirika la Kitanzania lililoanzishwa mwaka 2009 likiwa na malengo ya kutoa huduma kwa kushirikiana na serikali kutoa huduma za afya katika maeneo mbalimbali kama maeneo ya mama na mtoto, maambukizi ya VVU, lakini vile vile kufanya tafiti mbalimbali ili kuweza kusaidia miongozo ya serikali. Lakini vile vile MDH inashirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo vyuo vikuu vya hapa nchini na nje ya nchi na wadau wengine ambao wako kwenye sekta ya afya. MDH kwa sasa tunafanya kazi kwa karibu na serikali chini ya ufadhili wa watu wa Marekani kupitia shirika la PEPFAR na CDC ya Tanzania. Asante sana.
Shukran. Dr. Irene, tumefahamu MDH. Ni huduma zipi sasa mnatoa katika kuhakikisha mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi yanafanikiwa?
Asante sana. MDH tumejikita katika kuhakikisha kwamba tunapunguza maambukizi mapya, lakini pia tuna huduma tunazozitoa kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi katika nchi yetu Tanzania. MDH tunatekeleza afua hizi za VVU na ukimwi katika mikoa mbalimbali. Tuna afua ya afya kwanza na afya jumuishi ambayo inatekelezwa katika mkoa wa Kagera na Dar es Salaam, lakini pia afya kwanza katika mkoa wa Tabora na Geita chini ya ufadhili wa watu wa Marekani kupitia PEPFAR na CDC Tanzania. Lakini pia tuna afua ya afya yangu ambayo pia imejikita katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa waviu wanaoishi katika nchi yetu Tanzania katika mikoa 6 ambapo ni Mtwara, Lindi, Morogoro, Ruvuma, Mbeya na Iringa. Lakini pia tunatoa huduma za kifua kikuu katika jamii na huduma hizi zinafadhiliwa na Global Fund kupitia shirika la AMREF na lenyewe linatekelezwa katika mikoa 6 ambayo ni Mara, Kagera, Simiyu, Ruvuma na Tanga. Lakini pia tunatekeleza mradi wa maabara ambao mradi huu ni mradi mkubwa sana unaotekelezwa katika nchi yetu nzima, na hapa tunapata ufadhili wa PEPFAR kupitia CDC na tunahakikisha kwamba tunaweza kutoa huduma za kuwajengea uwezo wataalamu wa afya kuhakikisha kwamba wananchi wanaopata huduma katika vituo vinavyotegemeza afua za HIV wanaweza kupata huduma sahihi ya kupima na kugundulika hali yao ya uambukizi au hali yao ya wingi wa virusi vya VVU. Lakini pia tuna afua za mifumo, tunasaidiana na serikali kuhakikisha kwamba mifumo ya huduma ya utoaji huduma inakuwa inaimarishwa katika afua za VVU na ukimwi.
Kwa nini mikoa hii?
Yeah. Asante sana. MDH tu kama ambavyo nimesema tunapata ufadhili kutoka kwa Mashirika mbalimbali, kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini pia inatulazimu tutoe huduma katika mikoa hiyo kwa sababu huko ndiko ambako wafadhili wanaona kasi ya maambukizi ni kubwa, changamoto za VVU na ukimwi ni kubwa. Kwa hiyo inatoa fursa kwa wadau kuweza kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukachangia ile jitihada ya serikali katika kufikia walengwa zaidi. Na utaangalia kati ya mikoa niliyoitaja ni baadhi ya mikoa ambayo inaongoza kwa kuwa na kiasi kikubwa cha VVU na ukimwi katika nchi yetu.
Dr. Lameck, afua ambazo mnatekeleza kama MDH ni zipi na mnawafikia vipi vijana?
Asante. Afua kama ambavyo ameongea Dr. Irene mtangulizi wangu, ziko nyingi. Kuanzia kwenye kuzuia maambukizi mapya ya ukimwi kwa kutoa elimu na huduma za kinga kama dawa kinga, lakini vile vile ukija kwenye tiba kwa wale ambao tayari wameshapata maambukizi. Na kwenye tiba kuna mambo mengi sana. Kuna kuanzishia tiba, kuwaelekeza waviu kuhusu matumizi sahihi ya dawa, lakini vile vile kuna kuwapa dawa za muda mrefu. Kuna watu ambao wanachukua dawa kwa miezi 3, wengine kwa miezi 6 kutegemea na hali zao. Vile vile tuna afua nyingine ndani ya hiyo afua ya tiba ya kuwapelekea dawa majumbani. Sasa hivi matibabu ya VVU na ukimwi sio yale ya watu ambao wamelala, na tunapenda watu waendelee kuzalisha mali wakati wanapata huduma. Kwa hiyo kuna huduma ya kuwapelekea dawa watu nyumbani, sasa wale ambao wanakaa kwenye mazingira magumu. Kuna wengine wanakaa katika maeneo ambayo kutoka nyumbani kwake mpaka kufika clinic ni mwendo wa masaa 4 5, na nauli ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa ufadhili wa watu wa Marekani tunawafikishia hiyo huduma. Lakini vile vile tuna afua ya ufubazaji wa virusi vya ukimwi. Kama tunavyojua, ili mtu tuseme matibabu amefanya kazi, vile virusi lazima vifubae, ni kipimo cha chini ya 1000. Na mtu ambaye amefubaza virusi anakuwa na faida kubwa sana, kwa sababu hawezi kupata magonjwa nyemelezi, lakini vile vile uwezo wake wa kumwambukiza mwingine unakuwa umekuwa mdogo sana. Vile vile umeuliza kuhusu vijana. Tunatoa huduma za vijana katika mikoa yetu yote, lakini hasa hasa kuna huduma inaitwa Dreams. Hii inapatikana kule mkoa wa Kagera katika wilaya ya Muleba na Bukoba Manispaa, ambako vijana mabinti wale rika balehe kuanzia miaka 15 mpaka 24 wanapewa huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya kinga, kupata elimu kuhusu kujikinga na maambukizi ya VVU, kuepuka vishawishi, kwa sababu tunajua katika mazingira yetu mabinti wa umri huo wanapata vishawishi vingi sana. Kwa hiyo tunawafundisha jinsi ya kujilinda na kujiamini. Lakini vile vile wanapewa huduma za upimaji, wanapewa nafasi ya kuwezeshwa uwezeshaji wa kiuchumi. Kwa hiyo tunafanya kazi na serikali, wanajiunga vikundi kwenye jamii, na hawa ni mabinti ambao hawako shuleni, wanajiunga vikundi kwenye jamii, wanaanzisha shughuli maalum. Kuna wengine wanakuwa na magenge ya kuuza nyanya, wengine wanakuwa na kijiwe cha kuuza samaki. Kwa hiyo unajikuta kwamba kwenye haya makundi wanapata elimu ya kujizuia, lakini vile vile wanapata ile kitu tunakiita uwezeshaji wa kiuchumi. Kwa sababu mwingine unaweza kumpa elimu, lakini kama hajaweza kujiwezesha kiuchumi, kidogo kishawishi kinaweza kufanya nini?
Thank you.
Kikampitia. Na ukiangalia mpaka sasa kwa angalau kwa mwaka jana kwenye hii huduma ya mabinti rika balehe, zaidi ya mabinti 13,000 wamefikiwa na wana vikundi ambako ukiangalia ile capital walionayo ni zaidi ya milioni 700 kwenye hivi vikundi ambayo wanazungusha, wanakopeshana, kwa hiyo wanaweza kujikimu na maisha yao.
Dr. Irene amezungumzia afua mbalimbali, huduma za maabara, vipimo na mpaka namna mnavyowafikia hawa wa VVU.
Yes.
Maabara hizi ambazo nyinyi mnazihudumia zinapatikana maeneo gani? Na je, anapofika pale mhusika kuna gharama zozote anatakiwa kulipia?
Asante sana. Maabara hizi ambazo tunazihudumia zinapatikana nchi nzima, na sisi tunafanya kazi kwa karibu sana na serikali pamoja na wadau wengine, na hizi ni maabara za serikali ambazo sisi kama wadau tuna jukumu la kuzisimamia kuhakikisha kwamba tunatoa kiwango kizuri cha zile huduma zinazotolewa pale, kuhakikisha kwamba mviu anapata majibu ambayo ni sahihi, na hakuna gharama yoyote ambayo mwananchi au mtu anaishi na virusi vya ukimwi anatumia katika kupata huduma hizi, kwa sababu Pia huduma za VVU na UKIMWI katika nchi yetu Tanzania ni bure. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuhakikisha kwamba tunakuwa na ufanisi na ubora wa upatikanaji wa huduma hizi kwa wananchi wetu.
Lakini lipo suala la vijana, nikibakia pale kwa vijana, nimezungumzia tiba. Vipi kwa upande wa kinga kwa wale ambao bado hawajapata maambukizi ya UKIMWI?
Asante sana. Kwa hiyo kwenye kinga nimeongelea maeneo matatu. Kwanza elimu, kwa sababu bila mtu kumpa elimu sahihi aweza kupata kinga. Pili, uwezeshwaji wa kiuchumi kama nilivyosema, na yenyewe tunai nani kama kinga. Lakini kuna kinga mahususi ambayo tunaitoa ambayo ni kuibua wale ambao wanaweza kuwa na dalili za ukatili wa kijinsia. Kwa tuna hiyo huduma ambayo wanapokuwa wanakuja kwenye vituo vyetu au huko huko kwenye jamii wanafanyiwa screening. Wale wahudumu wamefundishwa kuangalia hata kama mtu hajasema, lakini anaweza kahisi kama huyu kijana labda ana dalili za ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo anampa huduma, lakini vile vile na kumuunganisha na huduma nyingine. Kwa mfano mojawapo ya huduma ambayo inafahamika sana ni lile dawati la jamii ambalo liko polisi. Kwa hiyo tunafanya nao kazi kuhakikisha kwamba wale ambao wamepata ukatili wa kijinsia wanapata huduma. Lakini kuna afua nyingine ambayo ni dawa kinga, na hii iko mahususi kwa makundi maalum. Kuna vijana wengine ambao wana miaka 18 na 20 lakini tayari wapo kwenye mahusiano. Na unakuta mahusiano waliopo ni mahusiano ya mwenza mmoja na maambukizi, mwingine hana maambukizi. Kwa watu wa aina hiyo wanapatiwa dawa kinga ili yule ambaye hajapata maambukizi aendelee kuwa kulindwa. Asante sana.
Lakini katika matumizi ya hizi dawa kinga, kwa sasa tunaona Tanzania PrEP ndio imetambulishwa, lakini vijana wenyewe wanaiomba, wamekuwa wakiiomba serikali kupatiwa sindano, kupatiwa pete.
Yes. Yes.
Hili unalizungumziaje kama mdau?
Sawa, kama tulivyosema, mojawapo ya afua tunaitoa ni tiba, na tiba ni dawa, na dawa hizi huwa zinapatikana kutokana na tafiti za kisayansi ambazo zinazipitisha, na baada ya hapo Shirika la Afya Duniani linasema kwamba hizi sasa nchi zinaweza kuzitumia. Kwa kutokana na hiyo, serikali inatengeneza miongozo kutokana na tafiti zilizofanyika na zile dawa ambazo zimepitishwa na Shirika la Afya Duniani. Kwa sasa bado serikali haija na Shirika la Afya Duniani haijatoa mwongozo au serikali haijaanza kutengeneza miongozo sahihi, miongozo kwa ajili ya matumizi ya dawa za sindano za muda mrefu. Tunafahamu kwamba kuna tafiti ambazo zimeshafanyika huko nchi za wenzetu, lakini bado huo mwongozo haujafikia. Kwa sababu serikali tunafanya kazi, sorry, kwa sababu MDH tunafanya kazi chini ya miongozo ya serikali. Pale ambapo serikali itatoa miongozo kwa ajili ya matumizi ya hizi dawa, MDH kwa ufadhili wa watu Marekani kupitia PEPFAR na CDC, tutakuwa tayari kuhakikisha kwamba hizi dawa kinga na dawa nyingine zinawafikia wahitaji katika makundi yao.
Dokta, nikupe sekunde 30. Unawaambia nini vijana na jamii ya Kitanzania katika mapambano dhidi ya virusi vya UKIMWI na UKIMWI?
Sawa, vijana ni kundi muhimu sana kwenye mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi, kwa sababu vijana sio taifa la kesho. Vijana ni taifa la leo. Ukiangalia Tanzania, asilimia kubwa sana ya wananchi bado wako kwenye kundi la vijana na watoto. Kwa hiyo tukisema kama ni taifa la kesho tutakuwa tunajidanganya. Sasa swala la kwanza ambalo naambia vijana ni kwamba katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi, kinga ya kwanza ni kubadili tabia. Hii imehubiriwa miaka mingi sana hata kabla wengine hawajazaliwa, lakini kubadili tabia tunaendelea kuihubiri kwa sababu ndo kinga ya kwanza. Lakini vile vile tunashauri serikali na mashirika mengine kuangalia zile afua ambazo zina walenga hawa vijana, kwa sababu bado vile viashiria vinaonyesha kwamba wenyewe ndio wanaathirika zaidi. Kuanzia miaka 15 mpaka 24 hapa maambukizi ni makubwa sana ukilinganisha na makundi mengine. Kwa hiyo vile vile mbali na kwamba kuwashauri vijana kubadilisha tabia, tunaomba mashirika na serikali kuendelea kuwekeza katika eneo hili, kuwaelimisha vijana, lakini kupeleka na zile huduma rafiki kwa vijana, kwa sababu ni muda ambao kuna mabadiliko makubwa sana yanatokea kwenye miili yao, kuna vitu vingi sana hawajavielewa, kuna pressure kutoka kwa marafiki zao, kwa hiyo bado wanahitaji msaada mkubwa sana.
Dr. Irene, kundi la vijana tumeona ndo lina, yani tuseme lina changamoto kubwa katika mapambano dhidi ya virusi vya UKIMWI, hasa watoto wa kike. Nini kauli yako?
Sawa, asante sana. Kweli vijana wa kike ndio kundi ambalo bado Liko nyuma katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Na mimi ningependa kuendelea kusisitiza kwa vijana wa kike, kwanza tuweze kuhakikisha kwamba tunabadili tabia, lakini pia tunajiamini na tuna uwezo wa kusema hapana pale ambapo inatubidi kusema hapana, ili tuweze kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa sehemu ya kuweza kukinzana na kupunguza kasi ya virusi vya ukimwi katika jamii.
Nikushukuru Dr. Irene kwa kushirikiana nami katika kipindi cha Miale ya Afya, kadhalika Dr.
Asante sana.
Lamek.
Asante sana.
Asanteni kwa kushirikiana nasi katika kipindi cha Miale ya Afya.
Asante sana, karibu MDH.
Asante sana. Asante sana, karibu.
Asante. Mtazamaji wa TBC1, kama ndio kwanza unafungulia luninga yako, kipindi hewani ni Miale ya Afya, na hapa tunajadili kuhusiana na swala zima la udhibiti wa virusi vya ukimwi na ukimwi. Lakini twende tukamsikilize Dr. George Mgomela, yeye ni mkurugenzi mwandamizi wa miradi ya virusi vya ukimwi na ukimwi kutoka shirika la CDC. Ataenda kutueleza namna serikali ya Marekani inavyoshirikiana na serikali ya Tanzania katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi.
Kwa miaka zaidi ya 20 iliyopita, serikali ya Tanzania kupitia mfuko maalum wa Rais wa Marekani unaoitwa PEPFAR imekuwa ikitoa pesa kwa serikali ya Tanzania na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali ambayo hadi sasa kiasi cha dola bilioni 6 zimetolewa ili kuzuia maambukizi ya ukimwi, lakini pia pesa hizo zimetumika katika kuhakikisha kwamba upimaji wa virusi vya ukimwi unaendelea, lakini pia matibabu kwa wale ambao wameathirika. Pia pesa hizi zimesaidia sana katika kuimarisha mifumo ya afya nchini katika nyanja mbalimbali. Katika hayo yote, kuanzia kwa takriban miaka 34 ambayo hii shughuli ya siku ya kimataifa ya ukimwi duniani, ya maadhimisho ya ukimwi duniani, tumeona kwamba hali ya ukimwi imekuwa inabadilika sana. Hapo zamani ukimwi ulikuwa ni janga la kutisha na ugonjwa ambao ulikuwa unaonekana sehemu kubwa sana unasababisha vifo zaidi. Lakini kupitia baadhi ya hizi pesa na kupitia sayansi na hali ya tiba nchini, tumeona sasa watu ambao wameathirika na virusi vya ukimwi wanaweza kuishi zaidi na kiwango cha maambukizi mapya imekuwa inapungua sana. Kwa nchini sasa hivi tunakadiria kwamba watu milioni 1.5 wanaoishi na virusi vya ukimwi wanapata dawa ambazo zinasaidia kupambana na virusi vya ukimwi, lakini pia vinasaidia katika kuongeza ubora wa maisha yao na wanaishi maisha ya kawaida kabisa kama Watanzania wengine wowote. Na hii katika wagonjwa 1.5 million, nusu yake wamekuwa wakisaidika kupitia mipango mbalimbali ya shirika la CDC ambalo liko chini ya mradi huu wa PEPFAR. Ningependa tu kusema kwamba hiyo kazi hatujafanya CDC peke yetu, tumekuwa tukishirikiana na serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Afya, lakini tunashirikiana na TAMISEMI na tumefanya kwa jirani sana na TACAIDS.
Karibu tena mtazamaji wa Miale ya Afya. Kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, kipindi hewani ni Miale ya Afya, na tumetoka kumsikiliza Dr. George Mgomela. Yeye ni mkurugenzi mwandamizi wa miradi ya VVU na ukimwi kutoka CDC. Ametueleza namna serikali ya Tanzania inavyoshirikiana na serikali ya Marekani katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Na sasa nipo katika shirika la HJF MRI, shirika la kimataifa hili linalotekeleza afua za virusi vya ukimwi na ukimwi. Niko na Dr. Shabani Ndama, yeye ni meneja mradi kutoka kule mkoani Mbeya. Ataenda kutueleza namna wanavyotekeleza afua za virusi vya ukimwi na ukimwi katika mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa ukimwi. Karibu Dr. Shabani katika kipindi cha Miale ya Afya.
Asante sana.
Kwa ufupi tunaposema HJF MRI, lina hasa shughuli zake ni zipi?
Asante sana. HJFMRI ni shirika la kimataifa linalofanya kazi pia nchini Tanzania. Kwa nchi yetu ya Tanzania tuna mikono miwili mikubwa. Tunafanya kazi nyanda za juu kusini, lakini pia tunafanya kazi katika vituo 21 vya majeshi nchini Tanzania, katika nchi nzima. Kwa nyanda za juu kusini tunajishughulisha sana na masuala ya afya, hususan katika virusi vya ukimwi na ukimwi. Kwa hiyo tunajishughulisha katika afua za kinga, tunafanya masuala ya tiba na matunzo, lakini pia tunafanya masuala ya support kwa hawa waviu ama wale ambao hawana virusi vya ukimwi katika kuwazuia Wasije wakapata virusi vya ukimwi. Kwenye masuala ya kinga viko vitu kadha wa kadha tunavyovifanya. Kwa uchache wake, tunafanya shughuli za tohara, tunafanya shughuli za tuna programu ya Dreams, lakini pia tunafanya shughuli za dawa kinga katika kuwazuia wale waliopo kwenye riski kubwa ya maambukizi kupata maambukizi hayo. Sambamba na hilo, tunasaidia serikali katika juhudi za kutoa kondom na kuwafikia walengwa katika jamii. Tofauti na hapo pia tunajihusisha kwenye masuala ya methadone, yani medically assisted therapy, ikiwemo methadone humo ndani yake. Kwenye tiba na matunzo tunajitahidi sana tukishirikiana na serikali kuhakikisha waviu wanakuwepo kwenye dawa na wanakaa kwenye dawa katika kipindi chote cha maisha yao, huku tukiendelea na shughuli zote za ufuatiliaji kama vile tunavyoelekezwa kwenye miongozo ya Wizara ya Afya wakishirikiana na Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Ukimwi. Kwenye upande wa support pia vivyo hivyo tuna program za Dreams ambazo zinahusika kwenye kinga na support, na hapo tunajihusisha zaidi na wale mabinti ambao wapo katika hatari ya kupata maambukizi ya VVU, namna gani ambavyo tunaweza tukawakinga wale ambao wenye maambukizi, ni namna gani ambavyo tunaweza tukawasaidia, na grupu lote kwa ujumla ni namna gani ambavyo tunaweza tukawakwamua kimaisha ili waweze kujiendesha katika maisha yao.
Tukibakia kwenye kundi la vijana, ni kwa namna gani mnawasaidia vijana hawa ili waepukane na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, lakini hata wale ambao tayari wamepata maambukizi, hawa mnawasaidia vipi?
Tuna vijana kweli katika nyanda za juu kusini na hivi vituo vyote 21 vya majeshi ambavyo tunawasaidia. Tunafanya shughuli za upimaji. Upimaji ni muhimu sana wa virusi vya ukimwi kwa maana ndio tunasema entry point ama njia ya kuingia kwa hawa wateja wote. Kwa vijana pia tunawapa huduma hii ya upimaji, ambapo kijana akikutwa na maambukizi basi moja kwa moja tunamuunganisha kwenye huduma za tiba na matunzo. Na kijana anapokutwa hana maambukizi basi tunampeleka kwenye zile njia za kinga ili kumweka salama asije akapata virusi vya ukimwi. Njia za kinga ni zile kama nilizozungumzia za kondom. Njia za kinga kama yupo kwenye kundi maalum kama mwongozo wa wizara unavyotuelekeza, tunaweza kumpatia dawa kinga. Na kama ni kijana balehe basi tunaweza kumuingiza kwenye Dreams program kama ana qualify, especially akiwa ni msichana. Kwenye program hii kuna mambo kadha wa kadha yanafanyika, masuala ya elimu, masuala ya mabadiliko ya tabia, masuala ya kupima afya, virusi vya ukimwi na mambo mengineyo kama magonjwa ya zinaa, uzazi wa mpango na mengineyo. Kwenye program hii hawa wasichana mabinti wanaweza kujifunza mambo mengi, na pia tunafanya shughuli nyingi za economic strengthening katika kuhakikisha huyu binti tunamweka katika mazingira salama akiwa na uwezo wa kujisimamia maisha yake, kuyaendesha yeye mwenyewe, tunamempower kweli kweli. Basi na tunaamini tunakuwa tumeisaidia jamii kwenye kuepusha huyu msichana kupata virusi vya ukimwi.
Na kwa upande wa vijana au wa watoto wa kiume, hali ikoje?
Hali sio mbaya, tunajitahidi sana vijana wa umri wa miaka 15 kuendelea, tunajitahidi sana kuwafanyia huduma ya tohara ili kuwaepusha na wao kwenye ile tunasema hatari ya kupata maambukizi pale ambapo wanaanza tendo la ndoa, na umri huo vijana wengi wanakuwa tayari wameshaanza tendo la ndoa. Katika kipindi cha mwaka wa fedha uliopita tuliweza kufanya tohara takriban za wateja 135,000 katika mikoa yetu yote mitano. Na kwa kufanya hivyo basi sayansi inatuambia katika kila tohara 83 tunakuwa tumeepusha maambukizi kwa mtu mmoja ya VVU. Hivyo katika namba hiyo ya 135,000 zaidi ya wateja hao, basi tuliweza kuepusha maambukizi mapya zaidi ya 1600 katika nyanja za juu kusini.
Kuna suala zima la udhibiti virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Sahihi.
Na hili nalo mmefanikiwa kwa kiwango gani?
Maambukizi ya mama kwenda kwa mtoto, kama unavyofahamu, serikali imeweka nguvu nyingi na imeinvest vya kutosha kwenye kuhakikisha maambukizi haya tunayapunguza ama kuyazuia na yasitokee kabisa. HFMRI, shirika letu limeweza pia kushirikiana na serikali kuweza kufanya kazi kubwa ya kuzuia maambukizi haya. Katika nyanda za juu kusini, mikoa hii minne, katika wamama 9704 waliopimwa, waliojifungua watoto wenye maambukizi, watoto wao walifanikiwa kupimwa.
Na katika watoto hao ni watoto 83 tu ndio waliokutwa na maambukizi, na hii ni asilimia 0.9. Wizara pamoja na shirika la afya duniani yani WHO wanatupa mwongozo kwamba sayansi inasema tunatakiwa tujitahidi sana maambukizi ya hawa watoto yawe chini ya 2%. Na sisi kwa nguvu kubwa tulioiweka tukishirikiana na serikali tumeweza kufika asilimia 0.9.
Kijana wa Kitanzania ambaye anajua kuna Dream na imesaidia vijana wengi, naweza kukuta na yeye labda yupo katika maeneo hatarishi, angependa sasa kujiunga na huo mradi wa Dreams, ni hatua gani anatakiwa kufuata?
Well, kama nilivyotoka kuzungumza, sisi tunafanya kazi nyanda za juu kusini, na katika mkoa hii Dreams tunafanya katika mkoa mmoja wa Mbeya. Katika mwaka huu wa fedha pia tuta scale up kwenda katika mkoa wa Songwe. Lakini katika mkoa wa Mbeya tunapatikana, huduma hii inapatikana Mbeya jiji, Kyela na Mbarali. Kwa hivyo itahitajika kijana huyo kuwa katika mazingira hayo ili aweze kunufaika. Atakutana na wale waelimishaji rika ambao ni pia educators, watafanya screening. Kama yupo katika hatari ya kupata maambukizi haya, basi moja kwa moja ataingia kwenye program ya Dreams na yeye atakuwa mnufaika mkubwa wa yale yote niliyoyazungumzia.
Umesema shirika lenu mbali ya kufanya kazi katika mikoa nyanda za juu kusini pale mkoani Mbeya, lakini pia inashirikiana na vituo vya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, vituo 21. Katika vituo hivi ni huduma gani hasa mnafanya?
Katika vituo hivi tunatoa huduma zote kama tunazotoa nyanda za juu kusini. Tunafanya huduma za kinga, tunafanya huduma za tiba na matunzo, na pia tunafanya huduma za kuwasupport wale waviu na wasio waviu wasipate VVU.
Tunafahamu vijana ni kundi kubwa ambalo bado lina changamoto ya mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Nikupe dakika moja uzungumze na vijana, nini wafanye, ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya tabia, lakini kujikinga ni bora zaidi kuliko tiba. Zungumza na vijana.
Asante sana. Kama nilivyotangulia kusema, HFMRI ni shirika ambalo linapatikana katika nyanda za juu kusini. Hivyo wewe kijana, tunakusihi na tunakukaribisha kupata huduma za kinga kama upimaji. Ni hatua muhimu sana uweze kujua afya yako ili uweze kufahamu ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaboresha jitihada za serikali, ukasaidia pia jitihada za serikali kwenye kuepusha janga hili la VVU na ukimwi nchini. Karibu katika vituo vya afya tuweze kukupatia huduma ya upimaji.
Asante Dr. Shabani Ndama kwa kushirikiana nami katika kipindi cha Miale ya Afya.
Karibu sana.
Mtazamaji, ni Dr. Shabani Ndama huyo akizungumzia utekelezaji wa afua za virusi vya ukimwi na ukimwi zinazotekelezwa na shirika la HJFMRI ambalo liko kule nyanda za juu kusini. Haya yote ni katika kuhakikisha basi maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi yanapungua hususani kwa vijana. Shirika hili pia limefanikiwa kudhibiti maambukizi mapya kwa watoto, yale maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kwa asilimia kubwa limefanikiwa kuyadhibiti. Kipindi hewani kilikuwa ni Miale ya Afya na mimi ni Agnes Mbapu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kukuletea kipindi hiki, ndivyo tunavyofikia tamati kwa leo. Mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kingine kijacho. Afya yako mtaji wako, afya yangu kipaumbele changu.